Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video safi kabisa ambayo nimeamua nikusogezeni video ya familia ya Diamond Platnumz, yani Esma Platnumz, Mama Dangote, Zuhura na wengine kibao waliohudhuria kwenye birthday ya dada wa Diamond ambaye ni Esma Platnumz. Birthday hiyo ilifanyika siku ya jana, lakini dada wa taifa yeye amekuja na kulizungumzia hili kuhusiana na familia hiyo. Amekuja na kuandika hivi: Diamond na Zuchu kwenye birthday ya Esma. Najua bado mmelala, ila amkeni hata mkakojoe, ila hii familia kina Diamond ni kama ya mzee Kikala. Akaeka emoji za kucheka. Sikieni huko nyuma mama anavyoshadadia. Alafu Esma, ukitaka kuita tena watu wa makamera nyumbani kwako, basi paka hata kuta rangi do. Akaweka emoji za kushangaa. Mimi nimependa hapo Zuchu karudi kukaa, Diamond kamshika kiuno. Kamshika kiuno. Hebu tuende ukatazame moja ya video hiyo ambayo inazungumziwa sana na watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, tukiwa kwenye mwezi wa makopa kopa, mwezi wa kufurahia mapenzi yetu, mwezi wa kuwaonyesha tunaowapenda, ni jinsi gani tunawapenda. Tutazame video hii hapa, tukirejea sasa tutasoma komenti za wadau wamezungumza nini.
Kama alivyosema mwenzangu
Mwenzako nani?
Zuhura, amesema kwamba angependa sana tuje pamoja. Sasa mimi nishampa.
Wezula we. Wezula we. Jamani, umbea kazi. Aga. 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 Wewe mshike mzee wewe. Linda mali yako, shika mali yako. Shika mali yako. Namna hiyo, mshike mkeo, mshike mkeo. Mshike mkeo wewe.
Lakini wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuzungumzia issue hii, na wewe nadhani umesikia moja ya video hiyo ambayo nimependa tu nikusogezee baada tu ya Zuhura. Oh, mke wangu Zuhura nimemwachia kila kitu, nimeshampa maelekezo yake, jinsi gani tutakavyomzawadia wifi, jinsi gani atakavyomzawadia wifi yake Diamond, akatimka zake kwenda kukaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hata mimi nimependa hapo alipomshika kiuno. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa mama kibwegezo apake rangi nyumba ya watu alipopanga, jamani, bila ruhusa ya mwenye nyumba. Oh. Watu wachokozi sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hakuna kitu hapo. Baadaye anarudisha pesa hizo. Hii familia kwa drama tu. Huyu Zuchu anatumika tu kwa sasa, maana ndo anaibeba Wasafi. Must Diamond ajitumie, anamtumia mjanja kweli. Kathibitisha kuwa Zuchu ana dudu, basi atatumika huyo mtoto ila atatumika sana huyo mtoto ila maendeleo hakuna hapo. Mama Diamond must amlambe Zuchu kwa sasa, maana ndio msanii pekee anayewaingizia pesa kwa sasa. Oyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Diamond kinampenda Zuchu, yani hadi raha. Zuchu hachiti, ndo mwanamke anayetakiwa katika dunia hii na ulimwengu huu. Ndo mwanamke ambaye anapendwa na wanaume, mwanamke ambaye unajua kabisa huyu hawezi kunichiti. Unajua kabisa, unaelewa. Lakini huyu hapa alikuja akasema, na wigi lilivyopauka kwa show off kwenye Insta. Oho, Esma kama bibi muuza mkaa pale Kariakoo, maana jua kali wigi limekomaa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kamshika kiuno wao jamani, mjikondeshe wanaume zenu wawashike viuno vigumu. Ha ha ha, akacheka sana, lakini wamependezana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa pesa zote hizo kukomboa hali inakuwaje? Mtihani waongo hao. Sasa pesa hizo zote kuikomboa hali ya Uncle Shamte imekuwaje? Lakini huyu Manara vipi tena hapo? Esma sauti yake ipoje jamani? Lakini ila Manara jamani ndio Kukenua hivyo, Ila Manara jamani, ndio kukenua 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 hivyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake naye akasema hivi, basi sio hivyo tu, ingia Snapchat ya Zuchu, wamekisi waziwazi, wamekisi waziwazi hiyo jana, we mapenzi ya moto moto, ila wanaendana wote Waswahili. Mimi nawaombea tu, mimi namuombea tu aolewe Zuu wetu jamani. Zuhura unaombewa ili uolewa. Manara mpaka wamemtoa kafara huyu jamaa huyu. Oh, Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kufuatilia Safi Online. Asante kwa kutusikiliza sisi kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea. Lakini kama huja subscribe channel yetu, hebu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.